Najua tupo sambamba tena wapenzi na washabiki wa Homeboys Next Level Studio.
Panahon na
Basi mitamboni tena tunarudi bila wasiwasi kabisa kukuletea picha yetu safi kabisa mwendelezo wa season hii.
Kanina?
Kigongo bomba kabisa ambacho kinaitwa La Vendetta, ikiwa na maana kwamba kisasi cha mzimu. Hatimaye sasa ni sehemu 46 kama kawaida, nazidi kusongesha mbele na kukupa ladha thabiti ambazo basi zinastahiliki ndani hii hapa mashine babu kubwa. Tuzidi kusonga mbele. Ni moja matukio makubwa kabisa ambayo tumeshakwisha kuyatazama katika episode 45 na 44. Sasa hatimaye tusonge mbele. Nikisanga binti kamvaa shagundua kabisa, akiendelea kumchekea Amanda anaweza akamuua kirahisi rahisi.
Ha? Anong akala mo? Ha? Papatalo ako sa'yo?
Tama na!
Akala mo kaya mo ako?
Amanda, tama na!
Walang iya ka! Bitawan mo ako, Gabi. Bibigyan ko ng leksyon na babae yan!
Sabi na tama na yan.
Walang iya ka, ate! Ang sama-sama mong tao! Lumalaban ka na, ha? Ano? Magsasalita mo ako ng masama? Mumurahin mo ako?
Sinabi na tama na yan! Tama na!
Walang iya ka!
Mami!
Walang iya ka talaga!
Sabi tama na!
Mami!
Ikabidi kwanza kumtuliza na kofi.
Gabi, bakit mo ako asawa mo ako? Dapat ako ang kinakampihan mo!
Ikaw may kasalanan eh!
Loisa, uminom ka muna.
Sasa baada hapo binti alikuwa anajisikia vibaya hatari. Gabili ilibidi kulivaa jukumu la kuweza kumfariji binti wa watu.
Tama na yan, huwag ka na umiyak.
Ambia basi nyamaza usilie.
Hindi mo kasi naiintindihan eh.
Anasema hivi ni kitu gani ambacho sasa kinazidi kuendelea?
Hindi pwedeng mapunta kay Ate Amanda.
Kwa nini dada Amanda ananiandama kiasi hiko?
Lalaanan ako.
Kila kukicha anazidi kuwinda maisha yangu. Tatizo ni nini?
Di ba may sabi sa'yo na makuha ni Amanda ni Loisa?
Ambia natumaini kwamba Amanda unaweza ukawa unamtambua vizuri kabisa Roisa.
Ngayon, tinapon ko na ang
Amanda sio mtu mzuri. Amanda akili yake inakuwa masaa mawili mbele, hajui nini anachokifanya.
mana mo.
Kiukweli hata mimi naona sasa we ni mtu wa muhimu sana.
Mami, tama na.
Upande wa pili sasa Tracy yeye anamliwaza mama yake.
Umiiyak.
Kwa sababu siku zote bado anaamini kwamba Amanda ndiye mama yake mzazi, bila kujua Amanda ni nyoka mkubwa katika maisha yake. Kwanza kamuuliaga bibi yake, na pia inawezekana pia ndiye aliweza kuhusika juu ya kifo cha mama yake ambaye ni Arumira. Lakini sasa ndio hivyo tena, mtoto ashapandikiza hizo chembe chembe mpaka anaamini huyu ndiye mama yake mzazi. Kwa hiyo kumbadili sio jambo rahisi.
Sila ng daddy mo kanina magkayakap. Parang inaagaw niya ang daddy mo sa atin. Kaya nakita mo kanina, mas kinampihan pa niya at mas pinili pa niya ang tita.
Sasa mimi nashangaa mpaka sasa familia nzima inaniandama na watu wote hawataki kunielewa chochote ninachoweza kukifanya. Kila kitu ninachokifanya mimi ni kibaya.
Kampihan mo kaysa kay Ate Amanda.
Nazidi kuwa na mashaka makubwa. Kwa nini sasa dadangu Amanda anataka kuniua?
Eloy,
Na mbali na kuniua, hataki kabisa nizidi kujihusisha na swala la kuweza kumtafuta muuaji wa Almira.
naman ako pagkamatay ni Almira. Ito na yon.
Kabila anasema hata mimi pia najiona kabisa ni mkosefu mkubwa juu ya maisha ya Almira.
Para.
Kwa kitendo ambacho nilikifanya cha kuweza kulazimisha kumuoa Almira bila yeye kupenda, ndio chanzo cha matatizo haya yote. Lakini niko bega kwa bega na wewe. Niko sambamba nawe kuanzia sasa, Loisa.
Sa tita Eloisa mo.
Angalia mwanangu.
Baliw siya.
Aloisa ni adui mkubwa sana maisha yako.
Inagaw na nga niya.
Muda wote amekuwa mtu wa kunitafuta, anataka kuniua, kunipiga, kunisingizia mambo ya ajabu ajabu. Mara anakuambia wewe sio mwanangu. Eti mimi sio mama yako.
Magalit ka sa kanya.
Sio mtu mwema kabisa huyu.
Tita Eloisa mo.
Na kuhusu usiendelee kumwamini Aloisa wala kupata nafasi ya kumsikiliza, mchukie.
Magalit ka sa kanya.
Ni mtu mbaya sana, anataka kutuua. Angalia habari za Amanda. Hasa mtoto anajenga chuki ya hatari kwa Roisa. Hutaamini. Hatimaye ulikuwa ni usiku umeingia.
Andito na pagkain mo. Puti!
Leo binti anakuja kumletea chakula ule mbwa. Shangaa mbwa leo amefungua nyororo na hayupo. Sasa Teodoro anashangaa. Sio kawaida kabisa mambo haya.
Huyu mbwa atakuwa amepitia wapi na amekwenda sehemu gani? Lakini alipotamaki pale kwa mbele kuna nyumba, kuna chumba kimoja ambacho chumba hicho ni cha stock, kimetunzwa kama vitu ambavyo havina maana. Maana sikia kuna sauti inasikika, kuna mtu analia. Alipoingia anamkuta Alumila. We! Hey, hey. Alumila analia. Hii ni nafsi ya Alumila.
Hi, ma.
Hai mama.
Leia.
Oh mwanangu.
Ay, kumain ka na ba?
Karibu.
Gusto
Vipi tena?
Hindi na, busog pa ako eh. Tsaka,
Anasema ndo wakati unataka nielekee kazini, na tutaongea baadaye.
Ayun.
Hebu subiri.
Eh, kailan ba kayo magkita ni Eloisa?
Na zawadi kidogo nimeandaa kwa ajili ya Loisa bwana, mpelekee.
Eh, nag-bake ako ng cookies.
Nini kilicho mama mapema? Hapana, zawadi aga haisemeki, tafadhali chukua mpelekee Loisa.
baka idea kailangan magkikita ulit kasi masyado akong
Lakini mama, leo sijapanga kukutana na Loisa, itakuwaje?
muna sa iba yan.
Kwa sababu atakuwa busy sana.
Kayo?
Ametaka kuniambia uweze kuvunja shughuli zako na kumfuata pale alipo. Akasema siku nyingine.
Ano problema ng kapatid mo yun?
Ana tatizo gani leo huyu?
Hindi ho problema, Mama. Natauhan lang siguro siya sa mga sinabi ko sa kanya, kaya malamang talagang hindi na sila magkita na.
Mwambie unajua kwa sasa Bigo ana matatizo ambayo siwezi kujua ni matatizo ambayo anamsumbua ni matatizo aina gani. Kwa hiyo atajijua na maisha yake. Basi tukitoka hapo tutakwenda kulishwa hapa ndani. Leo Aloisa alikuwa hajachoka kabisa kuzungumza na mtoto wa kike Tresia. Alimletea maziwa.
Dito.
Ambia sitaki maziwa yako binti kasepa.
Sa'yo, huwag kang lumapit sa akin.
Sitaki kukuona karibu yangu hata ukiwa unasogea katika upeo wa maisha yangu. Sitaki kukuona Aloisa.
Hindi kita matiis.
Mwambie Tracy, kama kuna kitu nimekukosea basi mwanangu naomba hata pia unisamehe.
Ayo, maipakita ko sa'yo na
Lakini tambua mimi ni mtu ambaye naweza nikawa nisema katika haki ya kukutambulisha mamako ni nani.
Jessie, hindi ka dapat nagsasalita.
Tracy, nataka kuweza kuamini, usikubali kukubali kuishi kuamini ujinga usiokuwa na maana, uongo ule.
Daddy ko.
Anasema sitaki mazoea, sitaki kusikia habari za mama wala baba.
Sinabi sa'yo na mommy mo? Tinuturuan ka ba niya na
Kwa mpaka leo naamini kwamba Amanda ndiye mama yako mzazi.
Mami, kasi inagaw
Sikiliza nikwambie kitu Aloisa, mama yangu mimi ni Amanda, babangu ndiye Gabiri.
ka.
Sitaki tena mazoea na wewe. Toka!
Tama na!
Nyamaza!
Ang ka.
Niachie! Niachie!
Sabi mo si Mami.
Hindi ko...
Nasema mimi sikutaki.
Siya ang nangaapi sa akin.
Fumbua macho yako mwanangu, yule si mama yako yule.
Basta sinungaling
Yule ni mpumbavu, yule ni mtu tu wa kawaida.
ang isip mo.
Ama anazidi kuwa katika hali nzima ya upumbavu.
Hindi mo siya mami, Jessie! Dahil ang totoo...
Niamini mimi Tresia.
Hindi.
Sitaki.
Totoo ko, Mami.
Nasema sitaki, mimi sina mama zaidi ya yule Amanda. Kwani mtoto anaelewa sasa?
Maniwala ka sa akin,
Hapa naomba unisikize vizuri binti yangu.
Amanda, ang totoo mong mami.
Amanda ni mama yako mkubwa, yule si mama yako mzazi.
Yung babae na nasa...
Na Amanda ni tatizo kubwa sana mpaka sasa katika maisha yako, ila hujajua tu. Mama yako ni Lalumila.
Hindi.
Eti
Si Mami ang Amanda ang totoo kong Mami.
kwa hata kuniambia Amanda si mama yangu?
Jessie, pamangkin ka lang ni Amanda.
Tracy, nataka nikwambie kitu ambacho cha muhimu kabisa katika upande wa maisha yako.
Ang totoo
Mimi ni mama yako, mimi ni ndugu yako wa damu kabisa, mama yako ambaye ni Alumila.
sa'yo.
Na Amanda alikulea tu kwa sababu mimi nilikuwa tayari nipo gerezani. Na aliyenipeleka gerezani huyo huyo Amanda kwa hila zake za kipumbavu.
Kaso niya nang isip
Kwa amini kwamba mimi Aloisa nipo katika ukweli.
sa akin. Man ang
Wacha kuendelea kuamini uongo usiokuwa na thamani.
hindi ako masama. Ang totoong masama.
Sipo kwa niaba kukugombanisha na Amanda, ila nataka tu ufahamu ukweli ya kwamba mama yako si Amanda, mama yako ni Alumila ambaye sasa ni marehemu, ambaye sasa unajua ni rafiki yako.
Wala sa'yo.
Anasema nitaamini nini sasa?
Maling ka.
Nitaamini nini?
Mami Amanda.
Na kama ni mama yangu huyo sasa. Mtoto anakimbia maskini. Anaambiwa habari nzito, kwanza umri wake ni mdogo, lakini mambo anaambiwa ni makubwa kinyama.
Si Alex, Ate Diding, no?
Da, ni shughuli pevu kweli kweli.
Uwi natin.
Wakati huo sasa tunahamishwa, tunaletwa moja kwa moja huko, tunampata Tony pamoja na ndugu zake hapa.
Ay, mukha...
Yuko mtoto wa kike Dindi.
Sana natin dahil kanina patawag ng tawag sa akin ng mommy at daddy ninyo. Kuya?
Sasa yule mbwa kumbe maskini Mungu alikuwa ametoroka nyumbani kwa kina Aloisa, amekuja hadi huku.
Malamang.
Kuna mfuko uko pale, ule mbwa anaunusanusa. Yajulikana ule mfuko ndani yake kuna kitu gani.
Teka lang, ate, teka lang.
Kwanza cha kushangaza, yule mbwa kwenye zile nyororo amefunguaje?
Ni nyororo babu kubwa ambazo anapigwa na kufuli ya hatari. Sasa sijajua, ila twende sababu utajua tu kwamba ni hatari nzito ambayo iko ndani.
Bilisan, bilisan.
Ambacha ujinga unalazimisha mazoea na mbwa asiyekujua. Ala. Sasa mtoto anamuita mama yake, mama.
Bakit ka umiiyak? Ano?
Nini tena mwanangu?
Totoo po
Eti nataka kuniambia ukweli.
akong mami.
Ina maana yule ndiye mama yangu?
Ako ang tunay mong mama.
Nini tena unachokizungumza mwanangu Tracy?
Ha?
Mimi ndiye mamako.
Kasi ni Tita Eloisa.
Aloisa ameniambia kila kitu.
Mami.
Anasema mama yangu si wewe, mama yangu ni yule Alumila ambaye
Huwag kang nakikinig kay Eloisa dahil baliw siya.
nilishakwambia mara kibao kuhusu Aloisa. Aloisa ni mchawi mkubwa.
Stop crying.
Sino bang tunay na sinungaling?
Unazungumza kitu gani mbele ya mtoto wewe Amanda?
Ba?
Unataka kuendelea kumfanya mtoto aendelee kuwa kipofu?
Tunay na anak?
Lakini kumbuki ni dhambi unaichuma. Aloisa, nyamaza.
Saktan sa akin.
Nyamaza kabisa.
Mo.
Siwezi kunyamaza.
Basta malaman lang.
Lazima nimwambie ukweli Tracy atambue kwamba wewe si mama yake mzazi, mama yake mkubwa.
Aminin mo sa bata.
Iweje mpaka sasa unazidi kumficha?
Hindi ikaw.
Unazidi kumpandikiza chuki anichukie pia mimi mama yake. Sasa namtobokea ukweli.
Bata, ate.
Wewe si mama yake na tena wewe ndio mhusika mkubwa wa kifo cha Alumila. Kaa kimya.
Huwag kang makikinig sa kanya.
Unaongea kitu gani mbele ya mtoto mdogo kama huyu?
Sinungaling, ate.
Hata kama ni mtoto mdogo, lazima ifike stage nimwambie ukweli mbele yako.
Ikaw ang Kung ano lang pinagsasabi mo sa bata.
Ni mtoto asiyekuwa na dhambi, unamweka katika wakati gani?
Tulad ng
Kwani ukimwambia kwamba wewe ni mamake mkubwa atakataa kukaa na wewe?
mo siya sa akin dahil
Unazidi kumpandikiza chuki mpaka kwa ndugu zake wa damu.
umamin ka na sabi, ate.
Kwani usitafute mtoto wa kuzaa kutoka katika damu yako na wewe?
Gawa.
Kaa kimya, usiongee ujinga kama huu Aloisa.
Anak ko si Jessie kahit na...
Wewe ni muongo, Tracy imemzaa peke yangu ndani ya tumbo miezi 9 amekaa.
Kasi!
Ni muongo. Kibo.
Anak ko si Jessie, anak namin.
Tracy nasema ni mwanangu ndani ya damu yangu.
Na! Ayoko na makinig sa inyo!
Anasema nimwachukia wote, sitaki kusikia makelele yenu. Mtoto akakimbia, maskini wa Mungu. Sasa alipokimbia akakimbia hadi katika lile jengo ambalo ni jengo tu ambalo ni kama store fulani ya kutunza vitu vichafu visivyokuwa na maana, yani vyombo vimaliza kazi yake. Na ndani ya hiki chumba ambacho ni store, ina maana kwamba kumetunziwa vitu kibao vya marehemu Alumila. Sasa huku ndiko Tracy anakuja anakutana na Alumila. Yeye alikuwa akijua Alumila ni rafiki yake peke yake, kumbe ndiye mamake mzazi, maskini wa Mungu. Alumila huwa anamtokea kimzimu mzimu ama kinafsi nafsi.
Mo ba ako?
Anamwambia tena, sikia taarifa, ni mamangu mzazi, tafadhali tokea niweze kukuuliza unijibu maswali yangu. Mtoto maskini wa Mungu analia, yupo katika wakati mgumu kinyama. Analia peke yake pale ndani. Anamuita sasa Alumila ambaye anamjua kama rafiki yake. Aliita lakini bila mafanikio akatoka, lakini hata kutoka ule mzimu ukatokea ambao sasa ni Alumila, ambaye ndiye mamake mzazi sasa huyu.
Marami kang ginagawa.
Unadhani atafanya kitu gani Alumila kumsaidia binti yake aweze kujua ukweli kwamba yeye ni mama yake kweli na alishamtambulisha kweli ni rafiki yake kipenzi?
Hanggang ngayon.
Sasa ni maswali mengi ambayo yako ndani ya picha hii. Sasa nikusihi kwamba usikose moja kwa moja kuitafuta sehemu nzuri zaidi ya 57 no episode 47 ili twende sambamba zaidi kuweza kufahamu mengi ambayo amejificha. Tunatakiwa kujua kwamba yule mbwa ametoroka nyumbani na yule mbwa alikuwa amefungwa na minyororo mikubwa sana. Sasa ametoroka nyumbani, amekwenda sehemu isiyojulikana na amefuata kitu gani? Kuna maana kubwa sana ambayo bado imejificha hapa ndani, maana kusi kwamba usikose katika sehemu nzuri zaidi ya 47, kwa maana sambamba kabisa na DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu the Boy. Naamini kwamba sitokuficha kitu, niko tayari kukwambia kila kitu. Basi nipigie namba simu 0752671467 ama 0677850535 kwa mahitaji ya season kwa njia ya link. Nazungumza mtandaoni, tunafanya vizuri kabisa pasina mashaka. Kwa ushauri, kwa mahitaji ya movie, basi namba hizo zipo huru kabisa kunipigia DJ Shizo 24 hours. Okay, sina mengi, usikose sema 48 47 ili twende sawa zaidi. Kwa heri.